Mtazamaji wangu, weekend ndiyo hiyo imeweza kufika. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza kutuamsha tukiwa na uhai asubuhi ya leo. Ni Jumamosi ambayo ninaamini ya kwamba utaweza kusema si Jumamosi kama zile zingine, maana hii asubuhi utaweza kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu na uweze kusema ya kwamba ni kweli baraka umeweza kuzipokea. Basi tutaweza kuendelea na kubarikiwa neno lake Mwenyezi Mungu naye mtumishi wake Pastor Kivuva, ambapo ninaamini ya kwamba ni neno ambalo litaweza kukuinua kiroho, litaweza kukujenga na uweze kusema ya kwamba umeweza kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu kupitia kwa yale mahubiri na mafundisho ambayo utaweza kupokea asubuhi ya leo. Karibu tukaweza kubarikiwa pamoja.
Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo Jumamosi, nikielewa kwamba kuna wengine wanajiandaandaa ili watoke wanasabato waende kwenye ibada. Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ameturahisha, na ningependa kukusabai katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu. Ni juma najua ya kwamba ilikuwa na shughuli nyingi na wengine hata pia wako na shughuli, ni kwa sababu leo ni wikendi. Naamini ya kwamba Mungu yu pamoja nawe na atazidi kuinua na atazidi kusaidia katika shughuli zote za wikendi ili kwamba ukaweze kumfurahisha. Na kabla hujatoka uende mahali pako pa shughuli asubuhi ya leo, na kualika kwa mikono miwili ili tukaandamane hadi mwisho wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka tukaweze kubarikiwa pamoja. Na kabla hatujalipokea ili neno la Mungu la baraka, kwanza tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante kwa sababu wewe ndiye Bwana. Twaliinua jina lako na tunalitukuza jina lako na tunasema asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Naomba Bwana Mfalme ukazidi kutuinua na kutuongoza kwa hali zote. Tuomba nguvu zako zikaandamane nasi na kwa yote ambayo tunayatenda Bwana ukatuongoze, kwa sababu ni kupitia rehema zako na nguvu zako. Ee Bwana na Mungu wetu, tuomba Bwana Mfalme ukatusaidie na ukatulinde na ukatuepushe na yule mwovu shetani. Tuomba Bwana Mfalme nguvu zako zikatamalaki kazi ya mikono yetu asubuhi ya leo na katika shughuli zote za wikendi. Bwana Mungu wetu, na mwombea mtazamaji ukamsaidie. Wale ambao wanaenda safari, wengine wanapeleka mahari, na hata wengine Bwana Mfalme wanaenda katika ibada. Wote na wakumbuka kwa wasaidia na kwa wainua katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze na utubariki na ukatusaidie katika mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulipokea neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu sura ni ile ya 11, sura ya 11 mstari ni ule wa 12. Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari ni ule wa 12. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba Mungu hatuhitaji tuwe na mazao ya kiroho. Mungu hatuhitaji tuwe na mazao ya kiroho. Andiko la Mungu lasema kwenye mstari wa 12, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona, mstari wa 13, akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipomfikiria akaona kitu, hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Bwana Yesu na asifiwe, na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ningependa uweze kuelewa kitu kimoja katika akili zetu na katika maisha yetu tunayoishi. Ningependa ujue kwamba Mungu anatuhitaji tukiwa na matunda ya kiroho. Huu ndio wakati Yesu Kristo alipokuwa Yerusalemu. Na andiko la Mungu lasema, na alipoingia katika hekalu la Yerusalemu, kukawa jioni, na akatoka na wale Biashara ili kwamba waendelee na kueneza habari njema. Na Mungu anasema hivi, na hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Yesu alikuwa mwanadamu mia juu ya mia na alikuwa Mungu mia juu ya mia. Na ndiposa neno la Mungu lasema hivi, alihisi njaa kwa sababu alikuwa mwanadamu mia juu ya mia, na akaona mti. Alipoona ule mti wenye majani na ulikuwa unapendeza sana ule mti, lakini ndani yake hakukuwa na mazao, japokuwa kulikuwa sio wakati wa tini. Mungu anatuhitaji kwa majira yote tuweze kuwa na matunda ya kiroho, tuweze kuwa na mazao ya kiroho ndani ya maisha yetu, na tuweze kumfurahisha Mungu, na akiona, akituona, aone kuna kitu ndani yetu anaweza kukifurahia, kwa sababu ule mti haikuwa na kitu na hakuna chochote Mungu pengine alifurahia, kwa sababu alipoenda na akatazama na akakuta hakuna chochote. Andiko la Mungu lasema hata aliulaani ule mti na ukakauka. Huenda ikawa ndio hali yetu, huenda ikawa ndio hali tulio kwa sasa. Mungu anaangalia, anaona ndani yetu kiroho hakuna chochote, hata neno la Mungu halipo ndani yetu, halimo ndani ya maisha yetu kama wanadamu. Tunahitaji kuwa na matunda ya kiroho, tunahitaji kuwa na mazao ya kiroho. Na Mungu anapotutazama na kutuangalia, aone matunda mema ndani ya maisha yetu, sababu Mungu wetu anatutazama kila wakati, na kila wakati Mungu huwa anatuona ama anatuona. Je, unao matunda ya kiroho ndani yako? Je, Yesu Kristo anapokaribia ndani yako ataona kitu kizuri cha kufurahisha? Utaona Yesu na macho ya kimwili? Bali kupitia watu wake. Je, watu wanapokuingia ndani ya maisha yako, watu wanapokuja kwako, kuna chochote kizuri ambacho wanaweza furahia? Nikiwa mhubiri, je, mtu akiingia kwangu ndani ya roho yangu anaweza kuwa kitu kizuri kimfaidi kupitia mahubiri, kupitia chochote ambacho nafanya? Siongei mambo ya material things, naongea kuhusu maisha ya kiroho. Je, unapoonekana na Mungu, kwa sababu Mungu hakukuleta ulimwenguni humu pasipo na sababu. Mungu alikuleta hapa ulimwenguni akiwa na lengo na sababu. Hivyo basi, wanadamu wengine wanapokuangalia, watu wengine wanapokutazama, kuna chochote kizuri ambacho kinawekwa ama kiko ndani yako na ni cha kusaidia wengine. Ijapokuwa kuna wengine hawatafurahishwa, ijapokuwa kuna wengine ambao hawatapendezwa na kile ambacho uko nacho, na kuna wengine wako na chuki pengine, wanapoona kitu kizuri ndani yako, badala ya kusaidia kuinua ama kukuinua ama uinue watu wengine, wanakidhihaki na wanaanza kuongea mambo mazuri mabaya. Kuna watu wengine hawawezi ona kitu kizuri ndani ya maisha yako, lakini kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu, Mungu akutazama na anaangalia, je, kile ambacho ni kizuri ndani ya maisha yako kinasaidia wengine? Kwa mfano, ninapohubiri, Peke yangu, bali pia anahubiria wengine, ili kwamba baraka zake Mwenyezi Mungu zikaweze kufikia watu wake. Bwana atusaidie tukaweze kuwa na matunda ya kiroho. Yesu aliona mti ambao umejaa majani, pengine ya kijani kibichi, na akaona ya kwamba haya majani nikienda kutazama pengine siwezi kuweza kitu. Kuna wengine wanaonekana kama kijani kibichi, kuna wengine wanaonekana wakiwa na majani ni kama wako na hiyo hali majani, na watu wanapowatazama na macho, na ndio tunahitaji kuwa na umakinifu wa kiroho. Tunapotazama wengine tunaona ni kama kuna majani, lakini hakuna. Pengine ukimtazama kwa mtazamo wa kimwili unadhani huyu hana chochote, huyu hana chochote, ijapokuwa siwezi kuwa mia juu ya mia, lakini kuna kile ambacho ni chema ambacho pia chaweza patikana ndani yangu, nawe pia nitakuombea ili nawe pia kuanza kuonekana, hata kama wengine watakujua chini watakuona nini. Ujua kwamba yale matunda ambayo Mungu ameweka ndani yako hakuna mtu ambaye anaweza toa. Yale matunda ya kiroho Mungu ameweka ndani yako ili kwamba yakaweza kupatikana wengine na watu wengine waweze kufurahia na waweze kushibishwa nayo. Hakuna mwanadamu anaweza toa, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ameweka. Na Mungu akishaweka na kutuliza, basi mambo yanakuwa salama. Mpenzi mtazamaji, simama na Mungu, simama na nguvu zake Mwenyezi Mungu, simama na uwe na mazao ya kiroho, simama na ukaweza patikana na hayo mazao ya kiroho, kwa sababu mazao ya kiroho Mungu ndiye anatazama. Kulikuwa na lengo lake Mwenyezi Mungu kuweza kwenda katika ule mti. Kulikuwa na lengo lake Mwenyezi Mungu kuweza kufikia na kwenda katika ule mti. Nichukulie kama ni mti na unichukulie kama mimi ni mti. Mungu anahitaji niwe na mazao, japokuwa mimi si mti wa ule halisi ambaye nazungumzia, mimi ni mwanadamu. Je, ndani yangu kama ule mti kunao mazao? Wakati ambao si wa mazao na wakati ambao ni wa mazao. Wahitaji kuwa na matunda ya kiroho. Bwana Yesu na asifiwe. Yale matunda yanahitaji kuonekana na wengine, na wale wengine wanafurahia yale ambayo unatenda, yale matendo mazuri, hayo ni mazao. Yale ni matendo ambayo yanafurahisha wengine, yale ni mambo mazuri ambayo yanafurahisha hata wale walio nje. Yesu Kristo ya kutazama, Yesu Kristo ya kuona. Simama na msimamo na ujue kwamba wakati wa mazao na usio wa mazao, Mungu anakuhitaji kuwa uwe na mazao. Na wewe simama, uweze kuonekana hakika wewe ni mtu ambaye Mungu akiangalia kuna kitu ambacho anaweza furahia. Anapohisi njaa ya kiroho hii, anaona wewe unasimama ili kwamba ukaweze kuwa na mazao mazuri. Bwana akubariki na Bwana akuongoze na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru kwa sema asante, kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Tunaliinua jina lako na tunalitukuza jina lako, kwa sababu tunaelewa ya kwamba Mungu wetu pasipo wewe si hatuwezi. Tunahitaji mazao ya kiroho, tunahitaji nguvu zako ewe Bwana. Utuongoze na utuepushe na yule mwovu shetani ambaye mara kwa mara utupatia kuwa wadhaifu na anatuona tukiwa wadhaifu. Ewe Bwana, tutie nguvu ili kwa upande wako ukatuone tukuwa na nguvu za kuendelea. Bwana, saidia yule mtazamaji, muinue na muongoze, na ndani yake kuonekana na mazao mazuri. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Bwana akubariki na akuongoze, na uwe na wikendi njema, na hadi hiyo kesho. Bwana akubariki.
baraka. Amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli Bwana anahitaji tuwe na mazao mema ya kiroho. Hebu jiulize wewe, kufikia hapo ambapo umeweza kufikia, umri ambao uko nao, zile miaka ambazo umeweza kukaa katika kanisa, zile miaka ambazo umeweza kukaa katika hii safari ya kutafuta ufalme wa mbinguni, katika hii safari ya wokovu. Je, wewe mazao yako namna gani? Mazao yako ni mema ama mazao yako ni mabaya? Jichunguze, jiulize, jifikirie na uweze kujipatia jibu, maana wewe unajijua mazao yako yako namna gani mbele zake Mwenyezi Mungu. Maana kama Wakristo tunafaa tuwe na mazao mema ya kiroho. Na kama kuna mahali unaweza kuwa unajifikiria unasema ya kwamba ni kweli kuna mahali ambapo nilikuwa nimeenda kando, ambapo njia zangu zilikuwa zimeenda tu hivi hivi, basi jirekebishe na Roho wake Mtakatifu Mwenyezi Mungu akaweze kuongea nawe na ukaweze kuona ni njia ipi ambayo utaweza kuifuatilia na ukaweze kuwa na mazao mema ya kiroho, na Mungu ataweza kukufurahia kama baba yako. Mungu ataweza kukubariki ili ukaendelee na kuzaa tena na tena. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Na kwa wale ambao wanaweza kuwa mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi mnapomwabudu, mnapomtumikia. Barikiweni na neema ya Mwenyezi Mungu ikatutoshe. Bye bye.